Leo ni Septemba 15. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Bikira Maria mama yetu wa mateso. Kama Ijumaa Kuu tarehe 15 Septemba, kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya Bikira Maria wa mateso. Mateso makuu saba aliyopitia Bikira Maria ni haya: utabiri wa Simeoni hekaluni kuwa uchungu kama upanga utapenya moyo wako. Mbili ni safari ya maili 300 kwenda Misri kukwepa kuuawa na Herode. Tatu ni kupotea kwa Yesu alipokwenda hekaluni Yerusalemu akiwa na umri wa miaka 12. Nne ni Maria alipokutana na Yesu wakati akielekea Kalvari kuteswa. Tano ni kusulubiwa kwa Yesu Kristo msalabani. Sita ni kushushwa kwa Yesu msalabani na kuzikwa kaburini kwa Yesu Kristo. Sikukuu ya leo ilianza kuadhimishwa na watumishi wa Maria, yaani wa Servite, mwaka 1668, lakini mwaka 1814 Papa aliporudi kutoka uhamishoni aliamuru iadhimishwe na kanisa zima kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuachiliwa huru. Siku 8 tu mara baada ya kukumbuka kwa moyo wa furaha kuzaliwa kwake Bikira Maria, kanisa linatualika kutafakari mateso aliyoyapata Maria maishani mwake, na hasa mateso yale makubwa yote ya kumwona mwanaye akisulubiwa msalabani. Haiwezekani kuyahesabu mateso yake kwa jinsi yalivyokuwa mengi. Hivyo hatua kwa hatua Maria alitayarishwa kwa sadaka ile kubwa kabisa aliyoitoa alipokuwa amesimama karibu na msalaba wa Yesu, akionekana kweli mama wa mateso na mama wa binadamu wote. Kadiri mtu anavyomkaribia Yesu na kushirikiana zaidi na yeye kiroho, vivyo hivyo ndivyo mateso yake yanavyozidi kuongezeka. Na hivyo ndivyo, kwa sababu daima Yesu ni mteswa na msulubiwa. Mtu azidipo kushirikiana na msulubiwa, kwa kuwa anampenda sana, basi anasikia zaidi mateso ya Bwana wake. Katika safari yake ya imani, Maria akiwa karibu sana na Yesu Kristo, alizidi kujishusha. Maishani mwake ukweli waonekana kwa mateso ya Yohane Mbatizaji. Ni lazima yeye azidi kuwa maarufu na mimi nipungue. Maneno hayo yapo katika Injili ya Yohane sura ya 3 mstari wa 30. Lakini kufuatana na mabadiliko hayo, mtu anahuzunika na kuteseka. Mara Yesu alipozaliwa, msalaba ulianza kuonekana kwa kuwa walikuwepo watu waliotaka kumuua. Mama yake alianza kuonja mateso ya mwanaye, kukataliwa na watu wake alipokuja kuwaokoa. Hakuna aliyeteseka zaidi ya mamaye alipotambua kwamba waliokusudiwa na Mungu kumtayarishia Masiha mazingira yafaayo walikataa kabisa kumkubali. Mateso ya Maria yalifikia kilele chake pale Kalvari alipomsikia mwanaye akihangaika na kusema, "Naona kiu," na hasa maneno kama haya, "Mungu wangu, mbona unaniacha?" Mateso yake yalikuwa makali sana alipomuona yule askari akimchoma mkuki na kumtoboa ubavuni. Leo tunamshukuru Maria kwa kuwa alikubali kumzaa Mwokozi wetu na kuambatana naye hadi Golgota. Tukimwangalia Maria mama yetu wa mateso, tukumbuke kwamba sisi nasi tunaalikwa kushiriki mateso yake ili tustahilishwe kushiriki pia utukufu wake siku ya mwisho.
Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Septemba 15, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Bikira Maria mama yetu wa mateso. Ee Bikira Maria mama yetu wa mateso, utuombee.